Yao ni mapema sana lakini hali ya hewa ni kama hivi inatishia amani. Tunataka kujua Mwakatalima atuambie hii ina maana gani? Mambo mzee.
E bana, mimi niko poa. Ukiona hali ya mawingu manyunyu kidogo, ujue mvua, ishara, dalili ya mavuno, dalili ya kulima, dalili ya kupanda, dalili ya mnyama kuingia makundi.
Ndio. Imewadia.
Yaani dalili ya mnyama kuingia makundi imefika. Hawataki waendelee kuwa mjeuri, lakini Lupaso leo hatutomwacha mtu salama.
Sawa, lakini hivyo pia haitumi salamu kweli kwa watani?
Mimi hao sijui wameumaliza mwendo, hatujui watazika huko huko au watasafirisha, wao watajua wenyewe. Sisi tunamwangalia mnyama leo anafanya nini, Magician Okla anafanya nini, General Moses Phiri leo anawatambulisha tena Watanzania kuwa yeye ni bora kuliko wengine. Pia Clatous Chota Chama ndio anawatambulisha kwamba yeye ndio inside 10 ukanda huu wa CECAFA, hakuna wa kumfananisha na mwamba wa Lusaka.
Walikuwa wanaanza kuleta oh, Chama tumweke na Aziz Ki, mara oh Mayele na Phiri.
Kaka, nataka nikwambie kitu kimoja. Maziwa na tui la nazi vinafanana, lakini ladha tofauti. Huwezi ukafananisha mbingu na ardhi hata siku moja. Chama yuko mbingu nyingine, wengine wako kwenye ardhi huku. Habari ya Chama usimwambie mtu. Kama wataki kuendelea, waambie waangalie screen za Chama, amewalambisha nyasi mara ngapi watu wanalamba nyasi chini. Sio kwamba wanapenda, ila ndio yale ya pasi milioni 350, kilomita 1650 ndizo zinazowafanya watu wahangaike kwenye viwanja hivi kama Mkapa Stadium.
Sasa Mwakatalima, ni mapema sana, mashabiki wa Simba wanaonekana kuwa wengi kweli kweli, uwanja utajaa.
Ukishaona dalili toka asubuhi saa 2 wameanza kuingia kwa ajili ya mnyama. Mnyama leo ana jambo lake, ndio maana watu wamebeba familia zao, wamebeba wake zao, wamekuja kumwangalia mnyama. Leo zinapigwa pasi biliani, pila binyamanyama, pila kachori, pila kachumbari. Yani leo watu wanataka kuja kuiangalia yale mavitu minyamanyama ambayo imejazana kutoka kwa mnyama, kwa sababu timu bora utashangaa wanapiga pasi kuanzia 45 mpaka 86 ndani ya dakika 7. Basi huo ndio ubora. Yani naikumbuka Barcelona, nakumbuka Real Madrid ya kina Luis Mandieta Figo, ya kina Roberto Carlos, ya kina Zidane enzi hizo na wakumbuka, yani pasi zinazopigwa sasa hivi kama timu ya taifa ya Nigeria miaka hiyo, wakina JJ Okocha, wakina Austin sijui nani wale, hatari sana mwanangu.
Sasa jana bana nilisoma comment baada ya nyie Ijumaa kupiga biliani, nikaanza kusoma comment, oh ni sasa mmetuiga sisi, tumetoa tiketi za bure, nyewe sasa mtu kanunua tu biliani tiketi yenyewe 3000, yani sasa ile biliani mmemuuzia.
Labda ngoja nikwambie kitu. Simba ina watu. Nataka niwajibu. Yule dada anaitwa Fetete Biliani.
Ndio.
Yule Fetete Biliani yeye ni mnyama. Mnyama akasema wana Simba, kwa kuwa biliani la kwenye kapeti tutakwenda kuliona stadium. Leo njooni mje mle mje biliani nyumbani kwangu. Tulikwenda nyumbani kwake, tumekula biliani, hatujalilipia wala hatujatoa pesa yoyote. Ni mwanachama amejitolea kupika biliani. Tulipiga biliani juzi, leo tunaliona biliani la kwenye mkeka nyumbani Lupaso. Kwa hiyo tuwatoe tu waendelee kupiga kelele. Sisi hatuuzi tiketi za bure wala hatugawi chakula kwa sababu yetu ya tiketi. Mtu anakuja kwa mapenzi yake ya Simba, anatoa pesa zake. Ndio maana unakuta ukiangalia tulikuwa watu wa kwanza kuuzwa platinum. Platinum zilitolewa tiketi nyingi sana, zikakatika kunako Jumatatu. VIP A ikakatika siku ya pili. Leo mzunguko umebaki kidogo. Uko ndani ukiingia, nenda kaangalie uwanja, haijafika saa 8. Ikifika saa 8 leo watajua. Watajua leo kwamba sisi ndio wenye Simba yetu, na sisi ndio Watanzania, na sisi ndio wakubwa wa nchi hii.
Mwakatalima, waambie wana Simba kwa pila ile linalopigwa sasa hivi Simba hii ya Juma Mgunda, Guardiola mnene, apewe timu au tusubiri tena tumwangalie?
Na usiniambie swala la apewe timu. Juma Mgunda ndiyo kocha wa timu ya Simba na ndiyo atakayewaonyesha wazungu pamoja na makocha wa kigeni kwamba yeye bora wakati anakwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa ya Afrika.
Wananchi, Una nini cha kuambia?
Siwezi kuwaambia wananchi wameisha umaliza mwendo, wameumaliza mwendo. Siwezi kuwazungumzia wananchi kwa sababu leo mwana kulitafuta mwana kulipata. Kama walishindwa kunywa chai asubuhi, basi hawawezi wakanywa chai mchana. Walishindwa Lupaso, hawawezi kutoboa Khartoum Sudan.
Vipi hawajawapokea? Maana jamaa leo, maana juzi nyewe baada ya kuja kuwaunga mkono shabiki wenu pia akapata fursa. Vipi nao leo mnawakaribisha?
Waje waangalie pira biliani, nimewaona wapo. Kwani wewe hujawaona? Wapo wanazurula zurula tu humu ndani. Kuna wengine nimewapa tiketi, walikuwa hawana tiketi, wanazurura tu. Nimewapa tiketi waingie, waje wamwangalie mnyama anafanya nini.
Sasa unawaambiaje? Wakumbuke kuwarudisha au sasa hivi wameacha ile tabia yao?
Hii ni mwanaukome. Hii mkanye mwanao asirudie tena. Tunawaonyesha ukubwa. Sisi hatukwenda kuwapokea wageni wao, wala hatuna shida ya kuwapokea wageni, ila sisi tunakuja kuangalia mpira. Timu inayopiga pasi nyingi ndio tunashangilia. Ndio maana unaona yule mshabiki wa Simba alivyoona mtu ametoka sabu kagusa mpira mara mbili kaweka kwenye kamba, akaamua ampe heshima ya Moses Phiri. Na ndipo rais wa timu ya Al Hilal ya Sudan akamuona kwenye mtandao, akampa tiketi, akamwambia njoo Sudani uje uangalie tena anavyokufa mwananchi. Warudi huku wajipange. Mpira sio maneno, mpira sio mdomo, mpira mipango, mpira pesa. Kama una pesa huwezi kucheza mashindano makubwa.
Wameshaanza kutamba, wanakwambia wana Kisinda baya kiboko ya Onyango. Tarehe 23 hiyo.
Sawa, wao wanawaza kumfunga Simba tarehe 23. Mimi Simba inawaza, je, makundi anakwenda kupangwa na RS Berkane, Simba anakwenda kupangwa na Raja Casablanca, Simba anakwenda kupangwa na Ahli, Simba anakwenda kupangwa na timu. Yani sisi tunawaza wakubwa wenzetu, wao wanawaza tarehe 23. Lakini naomba niwaambie kitu. Wakitufunga tarehe 23 wanaingia moja kwa moja makundi.
Bana, malizia tena, hebu waambie hiyo kauli.
Nasema Yanga wakitufunga tarehe 23 wanaingia makundi moja kwa moja.
Wape sababu moja tu ya kuingia makundi kwa sababu amemfunga Simba.
Si wamemfunga mkubwa, yani ni sawasawa Yanga wamemfunga Ahli. Kwa hiyo wakitufunga wanaingia makundi moja kwa moja.
Shukrani. Shukrani.
Pamoja. Mnyama ambayo imejaa sana kutoka kwa mnyama, kwa sababu timu bora utashangaa wanapiga pasi kuanzia 45 mpaka 86 ndani ya dakika 7. Basi huo ndio ubora. Yani naikumbuka Barcelona, nakumbuka Real Madrid ya kina Luis Mandieta Figo, ya kina Roberto Carlos, ya kina Zidane, enzi hizo na wakumbuka yani pasi zinazopigwa sasa hivi kama timu ya taifa ya Nigeria miaka hiyo, wakina JJ Okocha, wakina Austin sijui nani wale, hatari sana mwanangu.
Sasa jana bana nilisoma comment baada ya nyie Ijumaa kupiga biliani, nikaanza kusoma comment, oh, ni sasa mmetuiga sisi tumetoa tiketi za bure, nyie sasa mtu kanunua tu biliani tiketi yenyewe 3000. Yaani